Baina ya Gavana George Natembeya na Waziri wa Afya Susan Nakhumicha, ambao wameonekana kutofautiana hadharani kwa kile kinachodaiwa kuwa muingiliano wa majukumu ya afya baina ya wawili hao. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko katika eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Mzozo baina ya waziri wa afya Susan Nakhumicha na gavana George Natembeya unazidi kutishia huduma za afya kaunti hii, hatua ambayo inazidi kuibua nyufa kwenye ushirikiano uliokuwa mbeleni, huku wakazi wakianza kuwa na hofu kubwa katika kupata huduma bora za afya.
Ni vizuri wakae kwenye boardroom ili waweze kumaliza huko. Wakikuja kwa bodi ya mama kwa uwanja huku kuongea na wananchi, wasikuwe na hiyo mvutano, kwa sababu sasa hivi tuko na changamoto nyingi. Madawa inachelewa kufika hospitalini, madaktari wamesembea kazini. Katiba imeweka wazi waziri kazi yake ni nini, gavana kazi yake ni nini.
Wa hivi punde kuvunja kimya chake ni gavana Natembeya ambaye amemsuta vikali waziri Nakhumicha kwa kile ametaja ni kuhitilafiana na majukumu ya serikali ya kaunti, hususan kuhusiana na ujenzi wa vituo vya afya kaunti hii.
Alisema yeye anaweza kujenga hospitali kule Matisi, nasema kwamba yeye ni waziri anasimamia afya Kenya mzima. So why Matisi? Ama Matisi ndio Kenya mzima? Si angeenda Turkana, angeenda West Pokot, angeenda wapi? But ajue kwamba sheria haikubali waziri kuja directly na kuweka facility ambayo iko developed katika county. Hata akijenga kuja kujenga facility hapa, lazima ataongea na Natembeya tu.
Kauli ya Natembeya inajiri baada ya waziri Nakhumicha kuitaka serikali ya kaunti kuwajibika na kuwahudumia wakazi ambao wanadai wanahangaika pakubwa katika kusaka huduma za matibabu, ilihali serikali ya kitaifa kutoa fedha za uboreshaji huduma mashinani.
Hospitali ambazo niko nazo ni level 6. Hizi hospitali za hapa chini ni kazi ya governor. Kwa hivyo muambie governor aweke dawa kwa hospitali. Yeye amepewa pesa ya kutosha. Na kama hatafanya, mimi kama waziri najua hapa Matisi the population is big. If he doesn't do it, I'll come and do something for the people of Matisi.
Isaac Famba, TV47 kutoka kaunti ya Trans Nzoia.